Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo. Moja kwa moja hii leo tumekutana na dada ambaye amepata umaarufu kubwa sana mtandaoni mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger katika mchezo wa Benjamin William Mkapa, fainali ya kombe la shirikisho. Picha fulani hivi ilitambaa mitandaoni, kuna Mwarabu fulani hivi amesimama na dada yule kama anaomba namba hivi. Niko naye hapa na najaribu kuzungumza naye mawili matatu. Mambo ni aje?
Poa.
Helen, bila shaka.
Yes.
Kwanza kwa nini uko safiri yani? Hebu tuanzie hapo kwanza. Mimi nitegemea uko safarini wewe, eh?
Hapana, sijasafiri kwa sababu nilikuwa na mambo yangu ya kikazi, ndio maana nipo.
Ndio maana upo. Jamaa kukupa hata kampani ya kusafiri.
Hapana, yule jamaa kashakuwa ni rafiki yangu tu, kashakuwa rafiki yangu basi, hamna kingine kinachoendelea.
Okay, hebu kwanza tuanzie hapa kwanza. Ile siku ilikuwaje kuwaje yani mpaka picha yako ikasambaa mtandaoni?
Yule jamaa nilikutana naye kabla ya mechi, tukasalimiana, akaniuliza vipi, mtatupiga goli ngapi? Mimi nikamwambia tutawapiga goli 3, nyie mtatupiga goli 1. Akaniambia fresh, kama mtatupiga goli 3 mimi nitakupa zawadi, tutakutana baada ya mechi. Sasa baada ya mechi vile natoka mimi nishafungwa, nishavurugwa. Natoka nikakutana naye getini pale. Akaniuliza vipi, wewe usema utatupiga, njoo tupige picha pamoja. Tukawa tumekaa tukapiga picha pamoja. Tulivyopiga picha pamoja, akaniambia je, niandikie jina lako unayotumia Instagram. Ndio vile nimemsogea namwandikia, si unajua pale Taifa mtandao, yani unakuwa unasumbua watu wengi. Kwa hiyo nimemsogea, nimemsachia zaidi ya dakika 3 ndio nikajipata, umeona? Kwa hiyo mtu vile nilivyomsogea vile, mtu akatokea sio julikana akanipiga picha. Kwa hiyo picha haina ubaya wote, watu tu wametafsiri vibaya.
Acha masiara bwana. Kwa namna mlivyosogeleana vile, mimi nilivyoiona ile picha na watu walivyokuwa wanazungumza mitandaoni wakanasema hawa washikaji wameondoka na ushindi uwanjani alafu wanaondoka na mtu wetu.
Ni maneno ya watu tu kiukweli. Hata mimi hivyo, yani hivyo kwanza comment, nilivyoona comment zile ndio zilikuwa zinaniumiza, lakini mimi ndo najua ukweli wote, hamna kitu chochote kilichoendelea zaidi ya hivyo basi.
Mlibadilishana namba za simu?
Hapana, yani hata kama ni DM tu hata picha zangu tulizopiga wote alinitumia DM, hana hata namba yangu.
Ulimsha mfollow Instagram pengine?
Kanifollow, ila alinitumia tu picha moja akaniuliza huku yani huku mimi na wewe tumekuwa mastaa. Umeona peji zao za huko kwao zina posti sana. Nikamwambia hata huku. Akaniambia hakuna shida, haijakuletea matatizo. Nikamwambia matatizo kwa familia yangu kwa ile picha kidogo, lakini sasa hivi wameelewa. Hamna shida yoyote.
Na pengine yule ni Mwarabu na tunafahamu watu wa wenzetu wanaongea zaidi lugha yao kuliko Kiingereza. Wewe unakifahamu Kiarabu na pengine mlikuwa mnawasiliana kwa lugha gani?
Sikifahamu Kiarabu, ila alikuwa anaongea Kiingereza. Na mimi Kiingereza kidogo nakifahamu ingawa sio sana.
Alikuuliza unaitwa nani?
Aliniuliza tu natumia jina gani Insta, ndo nikawa nimemsachia basi, yani mambo yakawa yameishia hapa.
Na pengine haku DM kule mambo mengine mengine yote ya kuendelea labda.
Hapana, yani aliniDM tu akanitumia picha basi, akanieleza na huko jinsi peji zao zinavyopost.
Yeye anasemaje page zinavyoposti kwa huwa zinaposti kitu gani? Maana siku ile kwa sisi huku mitandaoni watu wanasema washikaji wameondoka na ushindi uwanjani, lakini pia mambo sio mabaya, wamemchukua na mwananchi mmoja, mambo mazuri.
Alinitumia posti moja imeandikwa Kiarabu, nikamuuliza, akaniandikia kwa Kiingereza akasemaje? Wamesema mashabiki wameoana uwanjani baada ya mechi. Kwa ni hivyo, mimi sioni kama kuna ubaya kwenye hiyo picha. Sijui Watanzania wenyewe wanatafsirije na sijui, lakini picha haina ubaya wowote.
Wewe ukushtuka kuona picha yako imeenda viral, yani kila sehemu watu wanaiposti.
Nilishtuka pia niliumia, lakini sasa hivi nimeona tu ni vitu vya kawaida kwa sababu hakuna kibaya chochote nilichokifanya, na baada ya mechi sikuonana naye tena, kila mtu aliendelea na mambo yake. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya chochote nilichokifanya, ingawa nilijisikia vibaya. Sasa hivi naona tu ni vitu vya kawaida.
Baada ya picha media nyingi ama kwa maana vyombo vya habari vingi vile kutafuta, wewe uliona ni kwa kiasi gani watu walikuwa wanafuatilia picha yako na pengine marafiki zako wa karibu walikuwa wanasemaje?
Watu wangu wa karibu wengine walikuwa wananiuliza tu una connection gani? Maana tunasikia uko na connection.
Kuna connection gani?
Watu walikuwa wanahisi kama kuna connection. Tunajua mambo ya connection sio mwanamke na mwanaume hivyo, lakini hamna kitu kingine. Watu wakawa wananiuliza tu, wakawa wanataka kujua, mimi nawaelewesha, lakini siwezi nikaelewesha Tanzania wote, lakini kama hivyo wakiona interview wataelewa.
Na pengine una shemeji, kwa sababu ile picha ilizua kidogo mtafaruku. Pengine kama una shemeji yeye alilipokeaje? Au kama hauna sio mbaya.
Hata ungekuwa ndo mwanaume wangu, jaribu kuvaa viatu vyake, alipokea vibaya, ila nilijaribu kumuelewesha basi kaelewa.
Kwa yakaisha.
Yes.
Kiroho safi.
Kabisa.
Hakukuwa na ushindani wowote pengine.
Alikasirika, si unajua tu hata ningekuwa mimi sasa ndo kapiga ile picha na mwanamke, lazima ningejisikia vibaya, ningenuna hata siku tatu au ningemblock hivyo. Kwa ni mambo ya kawaida yashapita.
Na pengine kwa nini sasa ukusafiri? Labda hapa sasa turudi sasa kwenye swali letu la kwanza, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine jamaa pengine angewezesha kwamba kwa sababu kule ni kwao, angekufanyia mpango.
Hapana, na mambo yangu ya kazi ndo basi nipo tu, sijasafiri.
Pengine hajakuuliza kwamba upo ndani ya safari ya kuja huku, amekudm labda na kukuuliza?
Hapana, hapana.
Hakukuuliza.
Kabisa.
Kwa hiyo akaniambia yani mlivyochati pale mkamalizana hapo hapo yani nje hapo basi.
Hamna kingine kilichoendelea jamani. Mtu huko kule, mimi nipo huku jamani, kuna nini kitakachoendelea? Hata kama tukichat sio ubaya, yani sio kiubaya, ni fair play. Kama mchezaji wa timu fulani mnabadilishana jezi ya timu fulani basi, lakini sijui kwa nini ilizua gumzo.
Na pengine labda watu mlivyosogeleana vile, alafu mwamba kama vile alikuwa yuko makini zaidi na wewe.
Hapana.
Kama mwamba alikuelewa hivi.
Hapana bwana. Hapana.
Akukwambia kwamba bwana mimi pamoja ndio tuna nini hapa, lakini mimi nimekuelewa.
Hapana. Hapana, aliniambia tunafurahi kukutana na wewe, ni rafiki mzuri, Tanzania ni watu wakarimu basi.
Na pengine katika chati zenu hajakuambia labda kwamba mnaweza mkatembeleana
Hapana, hapana.
kweli?
Yes, hapana.
Na pengine Young Africans wanacheza, umebaki nyumbani hujasafiri, na pengine ungesafiri ungekutana na mshikaji. Umebaki da. Una lipi la kuambia Watanzania wengine hasa mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo?
Mimi nachoomba mashabiki wa Young Africans tuiombee timu yetu na tumtangulize Mungu, naamini kesho tutashinda. Yes.
Okay, na magoli mangapi hivi ungetamani?
Kipindi cha kwanza jamani, ningetamani tufunge hata goli mbili tuweke mchezoni kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi naiombea timu yangu na naamini tutashinda. Yes.
Unamtamani Faisal arudi Yanga? Au wewe una mpango naye? Maana Faisal sasa hivi na Yanga kuna sintofahamu pengine. Wewe ulitamani Faisal arudi Yanga? Jana amezungumzwa sana kwa vyombo vya habari.
Hapana, interview yake sijaisikia, ila sidhani kama kuna pengo la Faisal, sidhani kabisa. Ile akijisikia kurudi tunamkaribisha nyumbani arudi.
Una muda gani wewe kuishabikia Yanga?
Misimu miwili nyuma nafikiri ndo nimeanza kuwa mshabiki kabisa. Lakini zamani nilikuwa tu na chembe chembe, yani Yanga hivyo ikiwa inacheza na timu fulani ikifungwa naumia, nikasema basi mimi ni shabiki wa Yanga.
Unajihisi ni mwenye bahati sana kuipenda Yanga, alafu unaingia uwanjani unakutana na watu wengine.
Yes, ukiwa mshabiki wa Yanga jamani, hukoni upati pressure, tunanenepa tu kama hivi. Yes, kikubwa tunamwomba Mungu mechi ya kesho tushinde.
Unajishughulisha na nini?
Ni kazi ndogo ndogo tu za watu wanaonijua, brand ambassador.
Okay, maana wewe ni mwana Yanga ujue, mwananchi. Pengine kuna mtu anaweza akakuona akasema ananifaa yule kwenye kazi fulani.
Yes, natafuta hela, ni makubaliano.
Nchi gani unatamani kwenda yani? Maana ukiachia mbali Algeria ambao ndo wanakutana na Young Africans mshikaji vile, nchi gani ambao unatamani kwenda nje ya Tanzania?
Nchi nyingi tu.
Algeria ikiwemo.
Hapana. Hapana.
Kwa nini sasa sio Algeria?
Sijatamani tu kwenda. Hapana, ningekuwa nataka kwenda ningeenda hata na ndege ya mama bure.
Au sio? Shukran sana. Jitambulishe na Instagram yako unapatikana kwa jina gani?
Naitwa Helen Pasco, ukitaka kunifollow Insta, Pretty Helen au Official Helen.
Shukrani sana Helen.
Asante pia.
Poa.